Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye mchambuzi wa masuala ya kisiasa hapa nchini Kenya, Profesa Herman Manyora ameweza kumwandikia Rais William Ruto barua na kuweza kumtumia barua hii yenye ujumbe mzito ambao unazungumzia hali ilivyo kwa sasa nchini Kenya. Kulingana na Herman Manyora, kupitia kwenye barua hiyo amemtaka Rais William Ruto kuweza kuwafikiria Wakenya wa kawaida na kuweza kufikiria matatizo ambayo Wakenya wanapitia. Kulingana na Profesa Herman Manyora, anasema kwamba Rais William Ruto anafaa aweze kufikiria na vilevile kuwaza na kuwazua kuhusiana na mambo ambayo aliweza kuahidi Wakenya wakati wa uchaguzi uliofanyika. Vilevile Herman Manyora anasema kwamba Rais William Ruto anafaa afikirie kwamba taifa limeweza kugawanyika katika makundi mawili, akisema kwamba Rais William Ruto anafaa aweze kufikiria jinsi ataweza kuunganisha taifa hili, kwani ni rais pekee ndiye anaye uwezo wa kuweza kuunganisha taifa hili. Kulingana na Herman Manyora anasema kwamba sasa kuna uwezekano ama Rais William Ruto anafaa aweze kufanya mazungumzo na Wakenya wote kwa ujumla, hata kama hatakuwa kinara wa Azimio la Umoja, lakini Rais William Ruto anafaa aweze kufanya mazungumzo na Wakenya kwa ujumla, ambapo kulingana na Herman Manyora anasema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kufanya mazungumzo na Wakenya kwa ujumla ili kuweza kutuliza hali ya joto linaloshuhudiwa kwa sasa. Kulingana na Herman Manyora anasema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kufikiria maisha ya Wakenya, akisema kwamba Wakenya wanapitia ugumu wa maisha, akisema kwamba Wakenya wanaumia kila kuchao, na ameweka wazi kwamba kuna uwezekano ama ni vizuri sana endapo Rais William Ruto atakuwa anafanya mazungumzo na viongozi mbalimbali ama vilevile na Wakenya kwa ujumla. Hata hivyo, Herman Manyora amesema kwamba kama Rais William Ruto anaona ni vigumu kuweza kufanya mazungumzo ama kufanya handshake na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, basi Rais William Ruto anafaa kuweza kuwaita Wakenya kule Bomas na vilevile kuweza kuzungumza nao ili kuhakikisha kwamba anaunganisha taifa hili, akisema kwamba Rais William Ruto wakati ambapo aliomba kura alikuwa ameahidi Wakenya kuwafanyia mambo mengi, lakini kwa sasa ni kama ameonekana kubadilika, akisema kwamba ama Herman Manyora anasema kwamba Rais William Ruto anafaa kuweza kufikiria maisha ya Wakenya wa kawaida. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya ama na barua hii yake Herman Manyora ambapo amemtumia Rais William Ruto barua, na vile vile ameongezea kwamba watu ambao wanafanya Rais William Ruto kutofanya uamuzi ni pia watu ambao wanamzingira. Amesema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanazingira Rais William Ruto ambao si viongozi wazuri na labda wanampatia mawaidha ambayo si mazuri. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii yake Profesa Herman Manyora. Naomba niweze kupata maoni yako, na kama hujaweza kusubscribe, tafadhali naomba uweze kusubscribe.